Chanzo cha biashara ya ngono au sababu ambazo zinafanya watu wafanye biashara ya ngono. Biashara ya ngono imeenea sana katika miji mikubwa Afrika na duniani, na hapa Tanzania miji kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, hizi biashara zinafanyika sana na watu wanafanya. Zamani ilikuwa ni wanawake peke yake, lakini siku hizi hadi wanaume nao wanafanya hizi biashara za ngono. Sasa tuone sababu gani ambazo zinafanya watu wafanye biashara ya ngono. Kwanza ni ugumu wa maisha, hali ngumu ya kimaisha. Mtu mwingine anakuwa labda na watoto, anashindwa kuwahudumia, ametafuta njia mbalimbali za kumuingizia kipato, lakini anajikuta kwamba hapati kiasi cha fedha kinachoweza kumtosheleza. Anajikuta kwamba anaingia katika biashara ya ngono ili kuweza kutimiza mahitaji yake. Unaona, kwa mwanaume vile vile inaweza kuwa ni hali ngumu vile vile ya kimaisha, anajiingiza katika hiyo biashara ya ngono bila kujua kwamba hii biashara ni haramu na ina madhara makubwa sana. Na vile vile unaweza kuona kwamba sababu nyingine ni kwamba ni uvivu wa kujituma. Watu wengi wanakuwa na uvivu wa kujituma. Unashangaa mtu huenda yupo katika hiyo biashara ya ngono miaka mingi, ana hela nyingi, ana milioni 20, 30 katika account, lakini mvivu wa kufikiri, mvivu wa kujituma, anaona kwamba hawezi kufikiria nje ya box, hawezi kufanya biashara nyingine, hawezi kupata fedha na hawezi kutajirika, anastiki katika hiyo biashara. Kwa kitu kingine ni uvivu tu wa kujituma na uvivu wa kufikiri. Ndio maana mtu anakuja anaendelea kuwa katika hiyo biashara pamoja kwamba amepata fedha. Kitu kingine ni kwamba kuwa na maumivu sugu ya kimahusiano. Unajua mtu akiwa na maumivu sugu ya kimahusiano, alipenda watu wawili watatu, akawapenda kwa moyo wote na wakamuumiza, yeye mwisho wa siku anaishia kwamba kuwa kujaribu kutafuta faraja sehemu nyingine. Kwa jinsi anavyoamua kutafuta faraja, anajikuta kwamba ametumbukia. Wengine wanajikuta kwamba ametumbukia katika biashara ya ngono. Anasema labda nitafute mwingine naweza nikatulia, labda nitafute mwingine, labda nitafute mwingine naweza nikapata naifa. Kwa hivyo anajikuta kwamba ameshatembea na watu wengi, na akisha ametembea na watu wengi thamani yake ile inashuka, anajikuta kwamba anajiingiza katika biashara ya ngono. Kitu kingine ni athari ya mazingira aliyokulia. Watu wengi ambao wamekulia katika mazingira ambayo watu wanafanya biashara ya ngono, au pale nyumbani kwao, au majirani wanafanya biashara ya ngono, au labda watu wanajiuza, mwanaume sehemu ambapo labda wanaume wanajiuza ni mashoga, au wanawake ambao wanaishi sehemu ambao wanawake nao wana tabia hizo. Kwa the most likely nao kuingia katika biashara kwa sababu ya ku adapt. Ukisoma theory ya social learning itakuelezea zaidi kuhusiana na hayo mambo. Especially watoto wana adapt si tabia mbaya kwa wakubwa kutokana wakiona wamefanya na wao wanaweza kuziadapt. Kwa tahadhari ni kwamba hii biashara ya ngono ni biashara haramu, kwamba sheria za nchi inaikataza, na vile vile ni athari ina athari mbaya kwa afya, kwa sababu watu wanaweza wakapata magonjwa kama ukimwi na magonjwa mengine, lakini vile vile inasababisha vile vile heshima ya mtu kushuka. Kwa ni wito wangu kwa serikali na wadau mbalimbali kukaa chini, especially wadau hawa viongozi wa kidini wakaa chini na kuanza kufanya afua kwa ajili ya kutokomeza hili swala la biashara ya ngono. Na vile vile ni muhimu sana kuwashirikisha hao wanafanya biashara ya ngono, kwa sababu kuna mwingine anaweza kuwa na fedha lakini hajafunguliwa tu kiufahamu. Ashauri, kuna wengine wanahitaji mitaji, wapatiwe mitaji, kuna wengine wanahitaji wapatiwe elimu tu. Mwingine ana fedha akiendelea kufanya biashara ngono, anahitaji tu elimu, akishapata elimu anakuwa amefunguka. Pamoja na fua zingine, kama una hisi kwamba kuna fua nyingine ambayo inaweza kupatiwa watu wanafanya biashara ngono, naomba ucomment hapo chini ili tuweze kuwasaidia. Hadi hapo ni mimi hapa msiji wako MCFR, pamoja sana. Usisite kushare ujumbe na wengine ili waweze kupata kufahamu ujumbe huu na waweze kuelewa kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu nzima na taifa kwa ujumla.